Hali gani mtazamaji wa Clouds TV, karibu sasa katika taarifa za alasiri. Kama ilivyoada, tunakutana pamoja ndani ya dakika 30 tukiangazia gumzo la taarifa za alasiri, kile ambacho kimeweza kujiri katika maeneo mbalimbali hapa nchini Tanzania na yaliyoweza kujitokeza katika mitandao ya kijamii. Langu jina ni Sofia Kesi, karibu tuwe pamoja na bila kupoteza wakati tunaanza kuangazia gumzo la taarifa za alasiri. Na hii leo tunaelekea huko nchini Kenya ambapo wakili wa upinzani aliyeidhinisha kiapo cha Bwana Raila Odinga alipokuwa anajiapisha kuwa rais wa wananchi mwezi Januari bado amekwama katika uwanja wa ndege wa Jomo Kenyatta hapa huko jijini Nairobi. Bwana Miguna Miguna alijaribu kurejea Kenya jana Jumatatu, lakini akazuiwa kuingia baada ya kudaiwa kutowasilisha pasipoti ya Canada ambayo alitumia kumsafirisha kwa nguvu mpaka huko Canada. Wakili huyo amesisitiza kwamba ni raia wa Kenya na hafai kuzuiliwa kurejea nchini humo. Taarifa zinasema kuwa Bwana Miguna ambaye pasipoti yake ya Kenya ilitwaliwa na polisi ama ilichukuliwa na polisi kabla ya kuondolewa kwake Kenya mwezi uliopita, alikuwa ametakiwa kuwasilisha ombi la kupata visa ya kuweza kukaa Kenya kwa miezi 6 kwa kutumia pasipoti hiyo yake, yani ile ya Canada. Bwana Miguna amewasili uwanja wa ndege wa kimataifa wa Jomo Kenyatta majira ya saa 8 adhuhuri na akajikuta basi akikesha kwenye uwanja huo. Hata hivyo, maafisa wamejaribu kumsafirisha kutoka katika uwanja huo kwa kutumia ndege ya shirika la Emirates ambayo ilikuwa inaelekea Canada kupitia Dubai. Lakini wakili huyo alikataa kuingia ndani ya ndege hiyo na mtafaruku ndipo ulipoanza kuzuka. Mkurugenzi wa idara ya uhamiaji Joseph Muyoki kwenye taarifa yake amesema baada ya kuonekana hati za kusafiria alizotumia kwenda Canada, Miguna alianza fujo na kulalamikia akisema kwamba yeye ni Mkenya na anafaa kuruhusiwa kuingia Kenya bila kupitia kwenye idara ya uhamiaji. Basi baada ya kuona taarifa hizo zimeendelea kuzagaa, kuangalia video za Bwana Miguna katika mitandao mbalimbali ya kijamii mpaka YouTube zikiwa zimeendelea kusambaa, tukaona ni vyema Clouds Alasiri tufuatilie sakata hilo na kulifanya gumzo, ambapo katika gumzo hapa ninaye moja kwa moja katika simu ninaye huyu ni mmoja wa wakili wa Bwana Miguna. Anaitwa Nelson Havi. Bwana Nelson, habari za wakati huu? Karibu sana katika gumzo la taarifa za alasiri. Hebu tueleze, tumeona sakata la Miguna Miguna akizuiliwa kuingia kuko kwenye kuingia Kenya nyumbani. Yuko wapi kwa sasa? Pengine amepata ruhusa kuweza kuachiliwa kutoka hapo airport na kuruhusiwa kuingia hapo nyumbani?
Bado amezuiliwa katika uwanja wa ndege wa Jomo Kenyatta kwa sababu hapo jana usiku idara ya uhamiaji ilijaribu kumweka katika ndege arudishwe Dubai, lakini alikataa. Na kwa sababu ambao walikuwa wanataka kumrudisha Dubai ni kwa sababu wanasema kwamba amekataa kuomba visa. Na Miguna kama Mkenya hakuna sheria yote ambayo inasema kwamba aombe visa, kwa sababu Wakenya hawaruhusiwi kuomba visa. Na mahakama pia ilikuwa imesema yeye haruhusiwi aingie Kenya bila shinikizo lolote. Sasa wakati tunapoongea wakati huu, yeye bado ako katika uwanja wa ndege kule Jomo Kenyatta. Kuna mawakili wenzetu na wanasiasa wanajaribu kujadiliana na wale jamaa wampatie ruhusa aingie, na kwa upande wetu wengine tumekuja mahakamani kuleta lalama kwamba asiendelee kuzuiliwa kule, aruhusiwe aingie nchini,
Nelson, unasema kwamba Miguna yeye ni raia wa Kenya, lakini ukiangalia inasemekana anazuiliwa kuingia. Unadhani kwa nini wakati yeye tayari, wewe katika maongezi yako hapa unatuambia yeye ni raia?
kwa sababu unajua yeye ni jenerali wa lile vuguvugu la NRM, na huenda serikali haipendezwi na mambo ambayo yanafanywa na hilo vuguvugu. Hiyo ndio shinikizo pekee, na ni mtu mwenye ushawishi mwingi sana, sababu huenda serikali ikifikiria akiruhusiwa aje hapa basi ataleta sokomoko.
Aha, sasa kama Miguna ni raia wa Kenya na passport tayari mnasema anayo ya Kenya, kwa nini waendelee kumweka hapo uwanjani kumzuia asiingie nyumbani kwake ama kwao kwenye taifa lake ambalo alizaliwa kama kawaida?
Wanasisitiza kwamba pasipoti aliyopewa imeraruliwa na ni lazima awapewe nyingine mpya, ndiposa wamletee zile stakabadhi. Ilikuwa jukumu lao kumpatia nini stakabadhi za kusafiri, lakini hawakumpatia kwa sababu wamekataa kumpatia zile stakabadhi, basi wanatumia hilo kama shinikizo kuzuia asiingie nchini.
Lakini tangu Miguna apoteze uraia, maana kuna taarifa kwamba amepoteza uraia wa Kenya tangu mwaka 98. Je, aliwahi kureclaim uraia wake?
Sheria ya Kenya inamruhusu yeyote kuwa na uraia wa nchi mbili. Sasa yeye ni raia wa Canada na pia ni raia wa Kenya. Ni raia wa Kenya kwa kuzaliwa, ni raia wa Canada kwa kusajiliwa. Hamna sintofahamu yote katika uraia wawili.
Lakini ndio maana nauliza, aliwahi kureclaim huo uraia wake, yani kwamba aliwahi kuomba tena uraia kwa sababu tayari alishakuwa raia wa Canada kama Kenya inaruhusu kwa pande zote mbili?
Ako na pasipoti ya Kenya ambayo ilinyakuliwa kutoka kwake tarehe 6 Februari, na pia ako na kitambulisho cha Kenya. Ndio thibitisho kwamba aliporudi kutoka Canada aliwakilisha maombi kwamba apewe uraia wa Kenya, na maombi yake yalikubaliwa na akapewa uraia. Sasa wanajaribu kumpokonya uraia licha ya kumruhusu kuwa raia wa Kenya. Aliomba uraia mwaka 2012 baada ya katiba mpya kuletwa. Hapo ndipo alipewa pasipoti ya Kenya.
Aha, sasa baada ya kupewa pasipoti hiyo ilikuwaje tena wakaichukua kutoka kwake, alafu leo wanakuwa wanamzuia, na endapo hatopewa tena pasipoti hiyo nini ambacho kitatokea kwenu nyie?
Wameichukua kwa sababu hawataki aendelee kukaa Kenya kwa sababu ya misingi yake ya kisiasa. Ataendelea kukaa katika kituo cha ndege kwa sababu ameamua kwamba yeye haendi mpaka aruhusiwe aingie ndani. Tunajadiliana pia na serikali ili waweze kuelewa makosa ambayo wameyafanya, kwa sababu hili ni jambo dogo sana, halikupaswa liwe kubwa hivi.
Naam, shukran sana Nelson Havi, mtazamaji wa Clouds TV Alasiri. Tupo katika gumzo tukiangazia sakata la Miguna Miguna kuzuiliwa kuingia nchini kwake Kenya kama ambavyo imeweza kuonekana katika video mbalimbali. Na huyo ni mmoja wa wakili wa Bwana Miguna ambaye tumeweza kuzungumza naye. Lakini pia ninaye kwenye simu tayari hapa nikiangalia naye mwanaharakati Boniface Mwangi. Habari ya wakati huu Boniface kutoka huko Kenya. Karibu sana katika Alasiri. Hebu tuambie swala hili la Miguna kama mwanaharakati wewe unalitazama vipi?
Salama kabisa. Yes, sema Sofia. Ni makosa kwa sababu Bwana Miguna ni mzaliwa Kenya na Kenya ni nyumbani kwake, kwa hivyo hafai kupelekwa kuwa deported. Kwa hivyo tunahudhurika sana ama tuna huzuni sana kwa sababu serikali inakiuka haki za Miguna. Miguna ako na ruhusa kuwa nchi hii. Koti inataka kwamba Miguna arudishiwe pasipoti yake ya Kenya na arudi nchini bila kusumbuliwa. Na venye alirudi nchini amekuwa anasumbuliwa na akatiwa korokoroni. Kwa hivyo inamaanisha kwamba serikali ya Bwana Uhuru Kenyatta inamwogopa sana Bwana Miguna, kwa sababu Bwana Miguna sasa ndio mpinzani wetu. Raila Odinga na Uhuru Kenyatta amekuwa marafiki, na katika nchi nzima wakati ule mtu ambaye anazungumzia masuala zetu ni Bwana Miguna, kwa sababu Bwana Miguna ni mtu ambaye ana tabia nzuri, ni man of integrity, hawezi hongwa, hawezi badilisha msimamo wake, amesimama kidete kabisa. So serikali inamsumbua na inamshika na inamdhulumu kwa sababu ya msimamo wake kupigania haki za kibinadamu na kuzungumza ukweli kuhusu uchaguzi ambao uliopita. Ndio
Naam, lakini Bwana Boniface, kuna taarifa hizi ambazo tumeweza kuzisikia kwamba Miguna hana uraia na hana sifa ya kuwa raia wa Kenya inavyosemekana. Sasa sijui wewe kama mwanaharakati kwa kweli unalitazama vipi?
hajapoteza uraia. Unafaa Miguna alisimama kama gavana uchaguzi uliopita, alikuwa katika ballot box. Inamaanisha kwamba alienda katika serikali wakasema kwamba yeye ni Kenyan citizen na ana meet requirement ya kusimama katika ofisi ya governor. Kwa hivyo hawezi kuwa baada ya kusumbuana na Uhuru Kenyatta amekuwa eti mwananchi wa nchi hii. Yeye ni mwananchi na yeye ni mzaliwa. Na something like citizenship, it's your birthright. Haupewi na mtu, Uhuru hawezi kupatia kama mtu wowote. Kwa hivyo ile ni dhuluma kwa sababu ya msimamo wake.
Naam, shukrani sana Boniface Mwangi. Huyo ni mwanaharakati kutoka hapo nchini Kenya ambaye nimeweza kuzungumza naye moja kwa moja katika taarifa za alasiri kuhusiana na sakata la Bwana Miguna. Lakini pia tumeweza kuzungumza na Nelson Havi, huyu ni wakili mmoja kati ya wakili wa Miguna ambao amenieleza tu kwamba hivi sasa wameshakaa pamoja kikao na wamepeleka sakata hilo mahakamani kwa ajili ya kuweza kuangalia jinsi gani wanaweza wakamsaidia Miguna ili waweze kumaliza tatizo na aweze kuingia nchini kwake kama ambavyo inavyotakiwa. Ndivyo ambavyo tunahitimisha.
Gumzo la taarifa za alasiri kwa siku ya leo kwa kuangazia sakata hilo la Miguna Miguna.